Acha tuwapigie pia makofi vizuri sana. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Yesu ni Bwana asubuhi ya leo na anatawala, ameketi kwenye kiti cha enzi, anatawala.
Amen. Amen.
Bwana atoi kama ni kawaida, atoi kama kwa sababu inatolewa, natoa kwa sababu ni neno la Mungu, ni Injili na ni maisha yetu. Tuangalie kitabu cha Luke 12 verses 15. Asante kwa kile ambacho umeandaa, kama iko kwa simu ama iko cash, zote ni Mungu atapokea. Linasema kwa lugha ya Kiingereza, naona Elda amejiandaa kusomea kwa Kiswahili. Luka 12 kuanzia 15 linasema aje? Then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in all abundance of possessions. Verse 16, and he told them this parable: the ground of a certain man, a rich man, yielded an abundance of harvest. He thought to himself, what shall I do? I have no place to store my crops. 18. Then he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my surplus grain. And I will say to myself, you have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But in 20, but God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get where, sorry, then who will get what you have prepared for yourself? Amen.
Amen.
You may not read, but unasoma tu mpaka 16 mpaka 20 hapo.
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Amen.
Amen. Thank you so much, Elder. Umesoma vizuri sana Kiswahili sanifu. Sasa wapendwa, tunapotolea Mwenyezi Mungu, kitu kimoja nimejifunza ama nimejua kutoka kwa neno hili ni kwamba kila ambacho tunafanya ama tunapewa na Mungu si zetu, ni za Mungu. So tumepewa kama stewards ama kwa walinzi, na lazima tuabudu Mungu nayo. Sasa huyu mjamaa alibarikiwa na Mungu alipatia kipawa ya kuwa mkulima kabisa, mashuhuri sana, na wakati huo alibarikiwa vizuri sana. Hapo akasema ila ghala ni kidogo, nifanye nini? Alifikiri vizuri sana, akasema nitabomoa, nijenge ingine kubwa, nijaze kila kitu. Sasa kutoka hapo ni kukula na kushiba na kufanya mambo yote. Naye Mungu akanena ya kwamba leo usiku hii. So tunapotolea Mungu ni kwamba Tunatoa kwa sababu tunaabudu Mungu naye. Bwana sana. Kuna connection, kuna uhusiano kati ya kila ambacho Mungu ametupa na Mungu ya kwamba lazima tuabudu naye. So tunapotoa asubuhi ya leo, nataka tukumbuke kwamba tunatoa ili kuabudu Mungu, ni ku maintain our connection with God. Bwana sana. Ni njia moja kumwambia Mungu asante. Mungu umenipatia, sasa mimi nakupa. Ni ku maintain hiyo connection na Mungu. So tufanye hivyo unapotoa, hata kama huna leo kwa mfuko ama kwa simu, ninajua kwamba uko naye in the spiritual realms. And the Bible says hakuna hukumu tena kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Hakuna hukumu tena, hata kama huna saizi, omba Mungu ile katika spiritual realms, katika ulimwengu wa kiroho iwe downloaded into the spiritual, into the physical realms. Sababu hiyo ni maisha ya Kristo. Maisha yetu ni kuabudu Mungu. Bwana sana. Kupitia kwa nyimbo, kupitia kwa neno, kupitia kwa kutoa. Kwa hivyo kila ambacho uko naye leo, na hata uombe Mungu na shukuru Mungu nayo because it's a connection. Kuna communication. Sasa huyu jamaa hau communicate na Mungu. Si kama unaona hapo. Yeye alifanya na akabarikiwa na hiyo mambo yote kubomoa ghala au kuuliza Mungu nibomoe. Unaona? Wakati hii mambo yote ni yeye alifanya peke yake. Sasa hiyo link ikakatika. Sasa Mungu akaongea, "Hey my friend, bado mwambie yu ufunge." Leo kwa sababu there was no connection na Mungu, there was no communication na Mungu. So kama mtu mwerevu anashukuru Mungu kwamba oh, umebariki, ni mwisho wa mwezi. Eh, nimevuna. Mungu ni wewe uleta mvua, sio mimi. Ni wewe ulifanya hivi, sio mimi. Sasa Mungu nakutolea asante. You know, it's a communication. There's a communication. So what you are doing today, you are communicating with God. After you communicate with God, yeye ata communicate na wewe. Communication is a two-way process. Si inaitwa nini? Sitaki kurudi sana, sitaki kuhubiri. Je, inasema ni kwamba hiyo kuongea, mawasiliano ni watu wawili ama zaidi ni wasiliano. Kwa hivyo unawasiliana na Mungu. Tusimame na I want to be happy because